الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum himidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala sala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naendelea darsa yetu kwa kitabu Tauhid, na leo katika babu majaa fi nushra, ile inakuja kuhusu nushra. Nushra ni katika amali za sheitani. Nushra anasema ni kama ruqya, lakini inatumika kumfanyia, kumtibu mtu mwenye wandawazimu labda, au mtu aliyopata na sihiri. An Jabir, imepokea hadithi kutoka Jabir radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila ani nushra, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa hii nushra, faqala, akasema hiya min amali shaitani, hii ni katika amali za shaitani, kitu ambacho hakijuzu kukitumia. Rawahu Ahmad, amesimulia hadithi hii Imam Ahmad bisanadin jayyid, wa Abu Daudi, na Abu Daudi amesimulia. Waqala, na amesema suila Ahmadu anha, aliulizwa Ahmad kuhusu hiyo, faqala Ibn Mas'udi yakrahu hadha kullahu. Ibn Mas'udi akasema, Ibn Mas'udi anachukia yote hayo kuyafanya, yani kutumia nushra, kwa sababu hiyo haifai, haitofaa. Ni kama ruqya anasema hii ambao wanafanyiwa mgonjwa, kama mfano mtu alifanyiwa sihira mpaka sihiri iondoke, ni kwa njia namna ambayo haifai kisheria, ni kama katika amali ya sheitani, kama alivyosema Mtume ni amali shaitani, min amali shaitani, ni katika amali za sheitani. Wa fil Bukhari, na katika Bukhari, anna Qatada qultu li Ibn Musayyib, anasema nilisema kumwambia Ibn Musayyib, rajulun fihi tibbu, kuna mtu ndani ya bihi tibbu, yani yeye ana tiba, au yukhadhu an imraatihi, au panachukuliwa kutoka kwa mkewe, ayahillu anhu an yunsharu, je ni halali kwake yeye kuyunshar, kufanyia hii nushra? Qala la ba'sa bihi, akasema haina ubaya kufanya hivyo, innama yuriduna bihi islaha. Hakika sehemu nyingine anasema wao wanaofanya hivyo wanataka kutengeneza. Fa amma ma yanfa'u, anasema ama yale ambayo yanaleta manufaa, falam yunha anhu, hayakatazwi hayo. Intaha, kamalizia maelezo yake hapo. Waruya an al-Hasan annahu qala la yahillu as-sihru illa sahirun. Anasema la yahillu as-sihra illa sahiru, yani hawezi kuondoa uchawi isipokuwa mchawi. Anasema hivyo. Qala Ibn al-Qayyim an-nushratu hillu as-sihri, ni kuondoa uchawi, anil mashhuri, kutokana na yule aliyofanyiwa uchawi. Wa hiya nauani, nayo iko namna mbili. Ahaduhuma hillu sihri bisihri mithlihi, yani kuondoa uchawi kwa uchawi mfano wa uchawi ule ule. Wa huwa alladhi min amali shaitan, na huu ndio ambayo katika amali ya shaitani. Yani wewe unatoa uchawi lakini unatumia uchawi ule ule kuondoa uchawi. Hii ndio katika amali shaitani. Wa alayhi yuhmalu qawlu Hasan, na kwa juu ya kauli hii ndio panabebewa kauli ya Hasan. Wa yutaqarrabu nashru walmantashiru ila shaitani, na wanajikurubisha yule mwenye kufanya hii nashri na yule mwenye kufanyiwa ile nushra, wanajikurubisha kwa shaitani ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo ndio maana ikaambiwa hii ni amali shaitani, akasema Mtume swalla sallam, mimma yuhibbu, kwa yale ambayo anayoyapenda. Fayubtilu amaluhu min almashhur, basi anabatilisha amali yake kutoka kwa yule alofanywa uchawi. Wathani anushrat, na ya pili nusrat birruqya, hii kwa ruqya ya kawaida, wa taawudhat, na kutumia hizi taawudh, yani dua za kujikinga hizi, wala adwiyat, na dawa, wadaawati, na madua almubaha ambayo yameruhusiwa kisheria, fahadha jaiz, hii itajuzu. Lakini ile inatumia uchawi kwa uchawi ile, basi ile haitojuzu nushra ile. Ama kwa ruqya kama hii, basi anasema hii ni jaiz, itajuzu, ambayo ni ruqya ya kawaida inatumia mutaawidhati hizi ambayo dua zimekuja za kujikinga na dawa mbalimbali pamoja na madua ambayo ni mubaha yaliyoruhusiwa lakini kisheria.
Haya itajuzu kwa namna hiyo, fahadha jaiz, anasema hii itakuwa inajuzu kufanya hivyo, lakini kwa njia kuondoa uchawi kwa kutumia uchawi, ile nushra ambayo itakuwa haitofaa, kwa sababu nyote mnajua mnakurubisha kwa shetani, yule anayefanya na anafanyiwa, kwa anajikurubisha kwa shetani pale, kwa vile ambavyo anapenda yeye shetani. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi. Alula, la mwanzo, annahyu anin nushra, makatazo ya kuhusu hii nushra. Athania, ya pili, alfarqu baina almanhiyu anhu walmurakhis fihi, kati ya kile kilichokatazwa katika hiyo nushra na kile ambacho kilichoruhusiwa. Wa mimma yazilu alishkal, na katika mambo ambayo yanaondoa ule mushkeli wa kukataza kwake. Naeleza alokuja anaondoa mushkeli kwa amekataza nushra, lakini namna gani ukatazaji wake? Ukatazaji wake manushra iliyokataza ni ile ambayo yani hilu sihri bisihr, kutumia uchawi kuondoa uchawi au kutumia uchawi kuondoa maradhi mengine ambayo mtu anayo. Hii haitojuzu kwa vyovyote vile, kwa sababu nyote mnakuwa mnajikurubisha kwa shetani, na ndio Mtume swalla sallam akasema hadha min amali shaitani, hii ni katika amali ya shetani, lakini ambayo inatumia dua za kisheria na taawidhati ambazo zimekuja za kisheria almubahan, basi hii haina ubaya, anasema insha Allah taala. Insha Allah darsa hii tutakusha hapa, itakuja katika mlango mwingine, babu majaa fi tatayyur, insha Allah taala, katika darsa itakayofuata. Leo naktafi bihadha, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.